Haleluya. Mungu awabariki. Tunaweza kukaa. Wakorinto wa kwanza 15:22.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanauishwa.
Haleluya. Nadhani hiyo sauti imesikika vizuri kwamba katika Adamu wa kwanza kulikuwa na mauti, lakini katika Adamu wa pili ambaye ni Kristo kuna roho inayohuisha, roho inayotia uzima. Haleluya. Huu ni mwaka wetu wa uamsho kama Living Water, na tupo kwenye mwendelezo wa uamsho. Na ninaona kabisa watu wameanza kupokea spirit ya uamsho. Haleluya. Kuna watu ambao unaona wameanza kupokea roho ya uamsho, kuna watu wameanza kubadilika. This is in May sasa. Mwezi wa 5 ni kesho, ni miezi 4 imepita toka Januari, toka tulivyoanza mwaka wa uamsho mpaka sasa hivi tunatakiwa tuanze kuyaona matokeo ya uamsho. Haleluya. Yaani tumeshaanza kupiga hatua, tumeshaanza kutembea, tumefika mbali. Lakini ili uweze kupokea uamsho lazima kwanza ufe ili uishi. Haleluya. Lazima kwanza ufe ili uishi. Mambo ni magumu sana, mambo ni mazito ambayo Mungu ameyaandaa kwa ajili yetu kama wana Living Water. Na si Living Water sehemu moja, lakini Living Water Tanzania nzima, Living Water popote pale ilipo, ninauona uamsho mkubwa. Haleluya. Ninaliona kanisa la Living Water likiwa kwenye uamsho. Naliona kanisa la Living Water likienda kwenye viwango vikubwa. Ninaliona kanisa la Living Water likienda mbali. Lakini jua kwamba uamsho lazima uanze kwa mtu mmoja kabla hujaenda kwa kanisa zima. Haleluya. Ninamuona mtu ambaye anatembea na uamsho, mtu ambaye anakimbia. Watu walikuwa wanatembea, lakini sasa hivi watu wameanza kukimbia. Haleluya. Watu wameanza kufanywa upya akili. Biblia inasema kwamba sisi tuliumbwa na akili ya Mungu. Tulipoumbwa na akili ya Mungu, ile akili ya Mungu ikaja ikachanganywa na akili nyingine. Haleluya. Tukapoteza kile tulichokuwa nacho. Lakini ukisoma Wakolosai 3 mstari wa 10 utakuta kitu pale unaambiwa hivi ya kwamba akili zetu zinafanywa upya ili kufanana naye aliyeziumba. Haleluya. Kwa maana nyingine, sisi tulivyoumbwa tuliumbwa na akili ya Mungu. Kufanywa upya ndo maana tafsiri nyingine uamsho. Maanake mtu ambaye hayupo kwenye uamsho ni mtu ambaye alikuwepo ameokoka kama wewe. Uamsho hauji kwa watu ambao hawamjui Kristo. Uamsho unakuja kwa watu waliomjua Mungu, lakini wamekuwa kama wamejisahau, wanakaa usingizi, wameteleza. Sasa wanahitaji uamsho. Haleluya. Paulo anatuambia akili zetu na zinatakiwa kufanywa upya ili zifanane naye aliyeziumba. Bwana Yesu asifiwe. Yupo mtu ambaye ana akili ya Mungu lakini hajui. Yupo mtu ambaye anatembea hajitambui. Haujui kwamba wewe akili ulionayo ni ya Mungu. Haujui kwamba akili ulionayo unayoitumia ni akili ya Mungu. Yaani unawaza kama Mungu anavyowaza. Ukisema unasema kama Mungu anavyosema. Ukifikiri unafikiri kama Mungu. Haleluya. Nataka kuona mtu ambaye anawaza kama Mungu anavyowaza, ananena kama Mungu anavyonena, unazungumza kama Mungu anavyozungumza. Kanisa la Living Water tunataka kuwa kanisa la mfano Tanzania. Hakuna kanisa ambalo litafananishwa na kanisa la Living Water mwaka huu.
Huu mwaka unavyoenda kuisha, wapo watu watakuja kujifunza kwetu. Watajiuliza hawa watu ni watu gani? Kwa sababu tuna akili ya Mungu ndani yetu. Tunatembea kama Mungu anavyotembea. Tunasema kama Mungu anavyosema. Yale maneno ambayo Mungu anataka kuyazungumza, tunayazungumza sisi kwa sababu yeye aliye ndani yetu ni Mungu anayezungumza. Tunaposema ni Mungu anasema. Haleluya. Akili yako na ifanywe upya ili ifanane na ya Kristo aliyeiumba. Haleluya. Tunapoambiwa kwamba na mfanywe upya akili, Warumi anasema msifuatize namna ya ulimwengu huu. Warumi 12 mstari wa 2. Msifuatize namna ya ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa sababu ninyi ni living water. Wewe umewahi kuona mwana living water anaishi maisha ya kawaida? Kama unaanza kuishi maisha ya kawaida na wewe ni mwana living water, bado hujajua wewe ni nani. Usiishi maisha ya kawaida, usiishi maisha ya mtaani. Badilika, badilishwa akili. Haleluya. Unaambiwa usifuatize namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nini? Akili, ili muweze kuyajua yaliyo mapenzi kamili ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate uamsho lazima wewe ufe ili uishi. Haleluya. Paulo anatuambia sio mimi ninayeishi, bali nani? Kristo. Christ in you. Akasema watoto wangu wachanga na waonea utungu mpaka Kristo atakapofanyaje? Aumbike ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mwanzo 5. Mwanzo 5 sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Biblia inasema Mungu alimuumba Adam. Haleluya. Mungu alimuumba Adam, alafu alimuumba kwa sura ya Mungu. Kuna Mungu imerudiwa pale mara mbili. Mtu asome hapo. Genesis 5. Mwanzo 5 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Amen. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam.
Vizazi vya Adam.
Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya.
Ngoja kwanza. Anasema siku ile Mungu alimfanya nani? Mtu. Alafu akasema kwa sura ya nani? Ya Mungu. Kuna Mungu mara mbili imetajwa hapa. Unajua kwa nini? Watu wasije wakaanza kusema siku ile Mungu alivyomfanya mtu kwa sura yake. Ile yake watu watahoji, watasema yake nani? Kwa sura yake Adam. Anakuambia kwa sura ya Mungu, anataja kwa msisitizo kwamba ni kwa sura ya Mungu. Haleluya. Soma mstari wa 3. Soma mstari wa 3.
Amen. Amen. Adam akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seth.
Subiri. Alizaa mwana kwa sura ya nani?
Ya Adam.
Tupo kwenye Bible study. Alizaa mwana kwa sura yake. Nani? Adam. Akamuita nani? Seth. Ile sura ya Mungu imeenda wapi? Imekuwaje huyu mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, sasa hivi Adam anamzaa mwana kwa sura na mfano wa Adam? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasemaje? Hakuna kitu kiovu. Wewe ukiwa muovu huwezi kuzaa watoto wazuri, lazima uzae watoto waovu. Haleluya. Adam alikuwa contaminated, aliingiwa na roho ya shetani. Adam alivyokuwa contaminated, ile spirit ndani ya Adam ilichafuka. Ilivyochafuka, Adam alivyokuwa anamzaa, ile mbegu ilikuwa inatoka kwa Adam ilikuwa tayari imechafuka, iko contaminated. Hapo ndipo Mungu alivyoanza process ya kujaribu kutafuta sasa namna ya kumkomboa huyu mtu kutoka kwenye ule uasi anaoutoa kwa Adam. Wewe unaumbwa kwa sura ya baba yako, sasa unasema nimeumbwa kwa sura ya Mungu. Kama hujaokoka bado una sura ya baba yako, sio ya Mungu. Haleluya. Wana living water wana sura ya Mungu kwa sababu wanamjua Mungu, kwa sababu wana Mungu, wanatembea na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Biblia inatuambia hivi, ukipita kwenye mitaa ya Ezekiel utaona Mungu anasema sasa nakuja kuichomoa Ile roho ya yule aliyekuwa anaitwa Adam anaitoa. Haleluya. Soma, unaona anakuambia nitatoa roho, roho ndogo, roho yako ndani yako, nitakupa roho mpya, sio Roho Mtakatifu, roho. Haleluya. Ile roho iliyochafuka, iliyoharibika, iliyoingiwa na shetani, iliyompa shetani nafasi, Mungu anaichomoa. Akishaichomoa anakupa roho nini? Mpya. Akishakupa roho mpya anafanyaje? Anakubadilisha. Haleluya. Akishakupa roho mpya anasema baadaye anaingiza roho yake, roho sasa Holy Spirit, roho yake ndani yako. Alafu anakuambia naye atakuendesha. Kiswahili kinasema hivi, naye atakuendesha, si atakuongoza. Mnajua toroli inavyoendeshwa? Atakuendesha. Yaani hautaenda kwa akili yako, hautasema kwa akili yako, hautatembea utakavyo wewe, hautazungumza maneno unayoyataka, utasema anayoyataka Mungu, utasema aliyoyaweka Mungu ndani yako, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anayekuendesha, anakupeleka anapotaka, anakuingisha anapotaka. Haleluya. Nami nitaweka roho yangu ndani yenu, naye atawaendesha katika sheria zangu. Ndio maana unaona mtu akijaa Roho Mtakatifu, mtu akiokoka hapati shida kutii, hapati shida kunyenyekea, hapati shida kusoma neno, hapati shida kushuhudia, hapati shida kuishi maisha matakatifu, kwa sababu roho iliyo ndani yake ni roho ya Mungu. Ile roho ovu imeshachomolewa, haipo. Haleluya. Mungu alichokifanya, anaondoa hiyo roho, anakupa roho nyingine. Alafu ukisoma sasa hiyo Wakolosai 3:10, ndio unakuja kumuona Mungu anachokifanya. Ndio anasema kwamba mfanywe upya ile akili zenu zifanane naye. Huo ni urejesho. Mungu sasa anarejesha ile roho yake, anarejesha ile sura yake. Wewe unakuja kuwa na sura ya Mungu, una mfanano wa Mungu. Ukitembea ni Mungu anatembea, ukizungumza ni Mungu anazungumza, ukisema ni Mungu anasema. Haleluya. Ukiangalia unaona kama Mungu. Yesu alikuwa anasema, akiangalia anajua wanachowaza, anajua wanachonong'ona, anajua mawazo yao. Haleluya. Anaanza kutoa majibu kabla hawajasema. Huyo ni wewe, kwa sababu una akili ya Kristo ndani yako, una akili ya Mungu ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho ni kukutoa pale ulipolala, uliposinzia, uweze kurejea kwenye sura ya Mungu, uweze kurejea kwenye mstari, uweze kuendeshwa na Mungu. Uamsho ni Kristo ndani yako. Hallelujah. Revival is Christ in you. Kristo ndani yako. Kristo aumbike ndani yako. Neno la Kristo linapoingia kwa wingi, tunaambiwa neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Maana lile neno la Kristo ndilo linalokupa uhai, ndilo linalokupa kuishi, ndilo linalokupa maisha. Haleluya. Ndilo linalofisha hivyo vitu vya viovu vilivyokaa ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, ndani ya akili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Kristo Yesu akiwa Mungu. Kuna watu bado hawajatofautisha huyu Mungu na Kristo. Kristo akiwa ndani yako, kuna wengine wanaishi tu kwamba Yesu yupo ndani yangu. Yesu ni Mungu. Haleluya. Hiyo ni simple, haina definition nyingine, haina maelezo. Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu. Yesu Kristo akiwa ndani yako ni Mungu yupo wapi? Ndani yako. Anaposema kwamba neno langu likikaa ndani yenu. Haleluya. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Angalia hiyo condition, kwamba unaweza ukaomba chochote unachotaka, lakini condition ni kwamba neno la Kristo likae ndani yako. Lile neno ni sura ya Mungu.
Sura ya Mungu ikishaingia ndani yake, wewe unafanana na yeye, wewe unakuwa mwana wa Mungu, unaitwa mtakatifu wa Bwana, unakuwa na sura ya Mungu, unakuwa na mfanano wa Mungu. Ukimwambia Baba nipe hiki, anakupa kwa sababu tayari anaelewa lugha yako. Unaozungumza ni lugha anayoelewa Mungu. Mungu akisema unasikia. Haleluya. Hapata kuwa na lugha gongana, kwa sababu wewe unafanana na Mungu. Wewe unaonekana kama Mungu. Wewe unawaza kama Mungu. Unapotaka kitu, yani kabla hujawaza. Biblia inasemaje? Mungu hutupa zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo. Haleluya. Yani zaidi ya unavyoona wewe, yeye anakupa, kwa sababu wewe na yeye ni kitu kimoja. Paulo akawaambia, hivi hamjui kwamba ninyi ni miungu? Haleluya. Inakuwaje nyinyi mnakuwa miungu? Kwa sababu tayari mmezaliwa na Mungu. Zamani mlizaliwa na baba zenu, mkafanana baba zenu, mkawa na sura ya baba zenu. Kama baba zenu walikuwa waovu, na nyinyi mkawa waovu. Kama baba zenu walikuwa wezi, na nyinyi mkawa waizi. Kama walikuwa majambazi, na nyinyi mnakuwa majambazi. Lakini Biblia inasema ulipokuja kubadilishwa, haleluya, ukazaliwa na neno. Ndio tunazaliwa mara ya pili. Unazaliwaje mara ya pili? Mara ya kwanza ulizaliwa na baba yako, mara ya pili unazaliwa na Mungu. Kwa hiyo hii mara ya pili ina nguvu. Unapozaliwa na Mungu unakuwa na mfanano wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unazaliwa na Mungu kwa mbegu isiyoharibika, ambayo ni nini? Ni neno la Mungu. So the more unavokula neno lake, unavolisoma, unavolielewa, unavoliingiza, ndivyo unavyofanya upya akili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kweli? Zanzibar mtakuja? Haleluya. Sasa nataka niwape dondoo chache za kuwasaidia. Kama tupo kwenye uamsho, kuna kitu ambacho lazima tukijue. Cha kwanza, uamsho ni Roho wa Kristo ambaye analeta uzima ndani ya maisha yako. Yawezekana umefifia, yawezekana umejisahau sahau kwa namna moja au nyingine, yawezekana kuna namna upo wewe ni mwana Living Water wa siku nyingi, yani unaenda unarudi, unaingia kanisani, wewe ndo wa kwanza kuingia, ndo wa mwisho kutoka, lakini umejisahau kuishi wewe badala ya Kristo. Haleluya. Unaanza kujipa wewe maisha badala ya unyenyekevu. Unaanza kuona wewe ndo maisha. Kiburi, unaanza kuinuka, yani maisha yanaanza kubadilika, unajisahau. Unahitaji kunyenyekea ili Roho wa Kristo aweze kuleta uhai ndani yako, which means you must die to live. Lazima ufe, ile self, ile wewe ife, ili usijione wewe, bali muone Kristo ndani yako. Unapoishi muone Kristo, unapokula ujue ni Kristo, unapopata kazi ujue ni Mungu. Haleluya. Uache ile kusema ni kama sio kitu fulani, kama sio CV yangu ilikuwa nzuri. Ni lini utaanza kumtukuza Mungu? Uache kujitukuza wewe. Mimi nilipoenda pale nilikuwa kiatu changu kina rangi vizuri, wengine wameenda na makopasi wakafukuzwa, mimi nikapata kazi. Mimi Kiingereza changu kilikuwa kimenyooka. Ni lini utaanza kumtukuza? Hivi unajua ni kwa nini Musa hakuenda kuona nchi ya ahadi? Haleluya. Mungu alimwambia kwa sababu hukunitukuza mbele ya watu wangu Israeli. Alifanya nini? Kwa sababu hukunitukuza mbele ya watu wangu Israeli. Musa alisema nini? Alienda kwa hasira na fimbo, akapiga mwamba, akasema hivi nyinyi mnalalamika, hamjui kwamba sisi tunaweza kuwatolea maji hata kwenye huu mwamba? Haleluya. That statement ilimuudhi Mungu. Mungu anataka wewe umtambue yeye kwenye maisha yako, katika kila hatua kwenye maisha, usichukulie wepesi. Haleluya. Mungu amekupa genge, unauza nyanya.
Unapata shilingi 2000, mnakula, mnaishi, kesho mnaamka. Muone Mungu. Usiseme sio kama sio yule mzee aliyeniruhusu nikaweka genge pale, tungeishije? Kwa nini usiseme kama sio Mungu aliyenibariki akanipa kibali mbele ya yule mzee mpaka nikapata hiki kisehemu, tusingeishi? Kwa nini usimtukuze Mungu kwenye kila jambo unalolifanya? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Musa akamchukiza Mungu kwa kitendo hicho kimoja, kwamba hamjui kwamba sisi, yani yeye na Haruni, sisi tunaweza kuwatolea maji kwenye huu mwamba. Alafu akachukua fimbo akautandika ule mwamba. Wakati Mungu alimwambia nenda kaseme na ule mwamba mbele ya watu wangu, ili watu wangu wajue kwamba mimi nimewapa maji kutoka kwenye mwamba. Haleluya. The statement ikageuzwa. Kwa hiyo watu wakaona kwamba kumbe Musa hana uwezo wa kutupa maji kutoka kwenye mwamba, sio Mungu. Haleluya. Ruhusu roho iingie ndani yako ikupe uzima. Roho wa Kristo ndiye atiaye uzima. Tumesema roho aliyekuwa na Adamu wa mwanzo alileta mauti na roho zikafa. Watu wanatembea lakini wamekufa. Watu wanapewa majina ya wafu. Haleluya. Watu wanarithi matakataka mpaka Kristo alipokuja, alipoingia ndani ya watu, ndiye akaanza kuleta uhai, ndiye akaanza kuleta uzima. Ndio maana anasema yule roho aliyemfufua Kristo hatawafufua na ninyi, na hiyo miili yenu iliyoko katika kufa itauishwa katika Kristo. Haleluya. Ni wakati wa kumweka Kristo na kumjua kwamba yeye ndiye Mwokozi. Yeye ndiye anayeweza kufanya maisha yako yabadilike. Haleluya. Lakini cha pili ni kwamba ili uweze kuona uamsho, mwanzo nilisema kwamba uamsho wa kanisa hauwezi kupatikana kanisani bila kuanza na wewe. Lazima wewe ujichunguze. Haleluya. Lazima ujichunguze ili uweze kujua na nini. Lazima ujichunguze. Hebu soma Wakorinto wa pili 13:5. Anakuambia jichunguzeni uone. Wakorinto wa pili 13 mstari wa 5.
Amen. Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu?
Au hamjui kwamba Kristo yu ndani yenu? Jichunguzeni wenyewe. Kuna watu hawajajua kwamba wana sura za Mungu. Kuna watu hawajajua kwamba wao ni miungu. Kuna watu hawajajua kwamba maneno unayoyazungumza wewe yanaishi. Haleluya. Kuna watu hawajajua kwamba wao ni manabii. Wewe ni nabii wa jirani yako. Wewe ni nabii wa familia yako. Wewe ni nabii wa nyumba yako. Wewe ni nabii wa biashara yako. Isemee ile biashara, maneno unayoyazungumza yanaishi, kwa sababu anayesema ni yule Kristo aliye ndani yako. Ile roho ya Mungu ndio inayokupa kutamka. Haleluya. Paulo akamwambia niombee niweze kupata usemi. Usemi unatoka kwa Mungu. Haleluya. Mtu ambaye ana Kristo ndani yake, mtu ambaye ana roho wa Kristo ndani yake, anapozungumza kitu anazungumza kwa kumaanisha. Ndio maana Paulo aliwakemea akasema, ndio yenu na iwe ndio, hapana yenu na iwe hapana. Msizungumze zungumze, kwa sababu utakachokizungumza kinakuwa. Haleluya. Kwamba mimi naishi tu hivi kwa sababu unamuogopa kwamba ni mchawi, kwamba ukimwambia una biashara itakufa. Sasa wewe unamuogopa mchawi. Zungumza, mwambie nina bonge la supermarket Kariakoo, na sasa hivi naenda ofisini kwangu, njoo uje kununua bidhaa. Unamuogopa nini? Sema biashara yangu haitakufa, biashara yangu itaendelea, biashara yangu itastawi. Wewe ndiyo Mungu kwenye biashara yako. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwambia Musa, nitakufanya wewe kuwa Mungu kwao. Maana yake maneno aliyowaambia Musa, aliyosema nao ni maneno, ni sawa sana ni Mungu anasema. Musa alipokuwa anazungumza, alichokuwa anakizungumza kilikuwa kinatoka kwa Mungu, na akisema ni sawa sana ni Mungu anasema. Na ndio maana alichukia alipozungumza yale maneno kwamba sisi tutafanya, kwa sababu chochote alichoongea kinaingia kwenye masikio ya wale watu na kinakuwa halisi. Haleluya. Je, sasa hivi wakati Kristo anakaa ndani yako, je, maneno yako yatakuwa mepesi mepesi? Kipindi kile kumbuka, Mungu alikuwa anaachilia roho yake juu ya Musa. Haleluya. Na Musa anafanyaje? Anazungumza.
Musa mwenyewe alikuwa anaenda anajifunika hivi, yani kulikuwa na taratibu ngumu. Lakini sasa hivi wewe una Kristo ndani yako. Wewe una Roho wa Mungu ndani yako. Yani una Mungu mwenyewe mzima mzima ndani yako. Unapozungumza ni Mungu anasema. Haleluya. Unapofanywa upya akili, akili yako ikafanana na Mungu, unakuwa ni Mungu, unasema kama anavyosema yeye. Haleluya. Kwa hiyo ujichunguze mwenyewe uone kwamba ukoje, maisha yako yakoje, yanaendana na thimu yetu ya uamsho au bado umelala? Kwa sababu uamsho ni mtu mwenyewe na moyo wake. Mimi naweza nikakuona unakuwa wa kwanza, unakuwa wa mwisho kutoka, unakuwepo, wewe ndio unapanga, wewe ndio unafanya kila kitu, ni mwaminifu sana. Haleluya. Lakini ndani yako wewe ndio unajua siri za moyo wako ni nini, unapitia nini, ni changamoto zipi ulizonazo. Haleluya. Uamsho unakuja kwa wewe kujirudi na kumruhusu Kristo aweze kufanya mambo yake ndani yako. Lakini lazima unaporudi kwa Mungu na kujichunguza na kusema, je, ninaendana na thimu ya uamsho? Je, niko tayari kwa uamsho? Maana yake uamsho nimewaambia ni Kristo ndani yako au ni Roho wa Mungu ndani yako. Sasa je, mimi nimeshakuwa hekalu, nimeshakuwa mtakatifu vya kutosha kumbeba Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ambayo Yesu alikuja, yani sababu ambayo Mungu mwenyewe alikuja duniani kuokoa mwanadamu ni kwa sababu hakuwepo mwanadamu mwenye mazingira rafiki ya Mungu kukaa ndani yake. Haleluya. Biblia inasema hata Noa, mnajua Nuhu, hata Nuhu pamoja na kwamba Biblia inamtaja kwamba akapatikana righteous, yani akawa mwenye haki katikati ya kizazi kiovu, katikati ya watu waovu, Nuhu akapatikana mwenye haki. Na kuna sehemu nyingine akakwambia kwamba unafikiri Nuhu alikuwa hachukizwi na yale matendo ya wale watu waliokuwa anaishi nao? Alikuwa anachukizwa. Lakini yule yule Nuhu hakuwa na sifa za kuweza kumpokea Mungu kwa sababu alitokana na Nuhu. Bado kazi haijafanyika. Sababu ya Yesu kuja kuzaliwa kutoka namna ile ni ili Mungu aweze kupata mahali pa kuishi ili afanye kazi zake. Yesu akasema, mimi hapa mnaponiona, kama mnavyojua Kristo alizaliwa na Mariamu, si ndio? Alipozaliwa watu wengi walivyokuwa wakimwangalia wanamuona ni mtoto wa Yusufu, wanamuona ni mwanadamu kama wao. Lakini akawaambia it's fine, mnavyoniona mimi ni Mungu aliye ndani yangu anayezifanya kazi zake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alihitaji platform, alihitaji hekalu, alihitaji mtu aishi ndani ya huyo mtu ili aweze kufanya kazi zake za ukombozi. Kwa hiyo Kristo ni Mungu duniani. Kwa hiyo Yesu alipomaliza kazi zake akasema, akatuhamishia ile kazi ya upatanisho aliyopewa yeye. Haleluya. Kwamba alitupa ile kazi sisi. Maana yake nini? Ametutakasa, ametuuisha, ametusafisha kwa damu yake. Kwa hiyo sisi sasa tunafaa kumbeba Mungu. Yaani tuna hadhi ya kuweza kumbeba Mungu. Mioyo yetu imesafishwa, inaweza kumbeba Mungu. Biblia inakuambia jichunguze mwenyewe. Je, Mungu akija anaweza kuishi ndani yako na akafanya kazi zake bila shida? Haleluya. Kuna makorokoro yoyote? Kwa sababu utakatifu ni kumfanana Mungu, si ndio? Na kama unamfanana Mungu, maana yake huyo Mungu anaingia kwako, hawezi kukuta makorokoro na akaingia. Isn't it? Kwa hiyo chochote kilicho kichafu, Mungu alikuwa anamwambia Musa, hao watu wasije karibu na mimi. Na hata wale wazee waliokuwa wanaitwa makuhani walipokuwa wanaingia patakatifu kwa watakatifu kwa ajili ya kutoa sadaka zao, lazima watende kujimwagia damu, kujinyunyizia damu mara saba mara ngapi, ili astahili kuweza kuingia kumfanyia Mungu ibada, kwa sababu anaingia kwenye uwepo wa Mungu. Otherwise angekufa. Hakuna kitu kichafu kisichostahili kinachoweza kumsogelea Mungu. Ila Kristo alipokuja alitufanya sisi tumsogelee Mungu. Ndio maana pazia likachanika.
Kukupa wewe access kukaa karibu na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapojichunguza ujue kwamba kuna nini, kama kuna miungu yoyote ambayo imechukua nafasi ya Mungu. Huenda kuna miungu inachukua nafasi ya Mungu. Miungu is not a physical thing. Miungu sio lazima ni kitu unachokiona. Miungu inaweza ikawa ni vitu ambavyo unaviwaza, ni vitu ambavyo unavisema, ni maisha ambayo unaishi. Haleluya. Ni kipi unakipa nafasi ya kwanza katika maisha yako? Kinaweza ikawa ni Mungu kwako. Yawezekana hata ibada unashindwa sometimes kuja kwa sababu ya vitu fulani vya kwako ambavyo si lazima sana uvifanye, lakini kwa kuwa vipo unavipa nafasi kuliko ibada. Miungu ni vitu vipo vinachukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa lazima umgeukie Mungu, uangalie vitu vyovyote ambavyo vipo kwako vinachukua nafasi ya Mungu, viondoe ili kuruhusu uamsho kwenye maisha yako binafsi. Ukisoma Chronicles wa pili 7, ni mstari ambao tunaujua sana. Chronicles wa pili 7:14 anasema mkitubu mkanigeukia mimi, mkaacha njia zenu mbaya, nami nitaiponya nchi yenu. Agano la Kale ni shadow ya haya yaliyokuja. Kwa hiyo yale aliyokuwa anazungumza, anazungumza kama taifa, si ndio? Nitaiponya nchi yenu, nitaiponya taifa, watu wangu. Lakini sasa hivi anazungumza, ile ilikuwa ni picha ya kanisa. Kwa hiyo kama kanisa litanigeukia, likaacha njia zao mbaya, nitaliponya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari unaofuata unakuta anakuambia nitaibariki ngano yenu, ngano yenu itaongezeka. Yaani kutakuwa na maongezeko. Haleluya. Watu wataishi kwa furaha, watu watakuwa na utoshelevu. Ni kwa kumgeukia Mungu, kuachana na miungu, kuachana na njia zenu mbaya na kufanya toba ya kweli. Hiyo ndio kukaribisha uamsho kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini pia ukishafanya hivyo vitu, lazima uwe na mapenzi na neno la Mungu. Yaani lazima uishwe, yani katika ile kutamani, ile kutaka kusoma neno, kuuishwe ndani yako, ile passion ya neno la Mungu. Alafu na kulitii. Yani lazima utii, uzaliwe ndani yako wa neno la Mungu. Utamani kulijua, utamani kulisoma, utamani kulitii, kuyatii yale ambayo yapo ndani ya neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akatuambia hivi, mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu, ndipo mtakapokuwa na nini? Na amani. Na hayo mema yatafanyaje? Yatawajia. Hiyo ina align moja kwa moja na ile Chronicles anayesema kwamba nitaongeza ngano yenu, mashamba yenu yatazaa sana. Kwa maana hiyo kwamba ukimjua sana Mungu utakuwa na amani. Lakini si amani tu utakuwa nayo, hata vitu vyako vitaongezeka. Haleluya. Ndipo mema yatakujilia, ndipo ngano yako itazaa sana, ndipo watoto wako watafaulu shuleni, ndipo biashara yako itaongezeka. Haleluya. Kwa mtu anayeutaka uamsho, mtu anayeutaka uamsho ni lazima atafute kumjua sana Mungu, na Mungu hatafutwi kujuliwa nje ya neno lake. Haleluya. Huwezi kumpata Mungu kwingine. Mungu anapatikana kwenye neno lake. Unaposoma neno, unapostudy Bible, unaposoma usiku na mchana, ndipo unapomjua Mungu sana, na unapozidi kumjua Mungu ndipo hayo mema yatakujilia, ndipo amani itaongezeka katika maisha yako. Huu ni mwaka wetu wa Living Water kuyaona mema. Huu ni mwaka wa Living Water kuinuka katika mashamba yetu, katika biashara zetu. Huu ni mwaka wa Living Water kutembea katika viwango vya juu. Huu ni mwaka wa makanisa ya Living Water kuongezeka katika idadi na katika utajiri na katika watu na katika kichwa cha Mungu. Haleluya. Naiona Living Water ikiinuka namna hii.
Living Water, naiona Living Water ikiinuka namna hii. Naona watu wakija kujifunza Living Water. Naona wachungaji wengi wakija kutafuta wachungaji wa Living Water, kutaka kujua siri ya Living Water ni ipi. Haleluya. Watu watakuja Living Water kujifunza. Kaa katika mkao. Kaa katika mkao. Haleluya. Usije ukawa ueleweki. Nakuta mtu anakuja, mchungaji ni apostle, ana kanisa lake huko, lakini kule amekwama, anataka kujua siri iliyoko Living Water ni ipi. Atakapokukuta wewe usiseme oh, mimi sijui, ngoja nikuitie mzee Mng'anya. Hapana, hapa hamna mtu asiyejua. Ninaona mashujaa waliojaa sura ya Mungu, ninaona watu wenye mfanano wa Kristo, ninaona watu waliojaa neno la Mungu, ninaona watu mashujaa wanaojua kutembea kama Mungu, wanaojua kuwaza kama Mungu. Unajibu kama Mungu, maana unaongea kama Mungu anapoongea. Akikuuliza sio wewe, ni Kristo anayeongea ndani yako. Haleluya. Hakuna kufanya reference. Wewe Mungu yupo ndani yako. Mungu amekupa uamsho, Mungu amekupa sura yake, Mungu amekupa, yani haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu hata kutembea kutaanza kubadilika. Kuna watu hata mavazi yanabadilika. Kuna watu hawatafuatiliwa kwamba ishi hivi, ishi hivi. Wakati umefika, sio unakuja, umefika. Haleluya. Ambao watu wanaotembea wataachwa. Sasa hivi ni wakati wa kukimbia. Huu ni mwaka wetu wa kukimbia. Living Water hamtatuona. Huu ni mwaka wetu wa kukimbia. Hakuna kanisa litakao drag. Hakuna mtu atakayetembea kwa magoti. Watu wanakimbia pamoja na Kristo. Haleluya. Wapo watu wanatiwa nguvu. Yaani sasa hivi watu wakiingia hapa wanapona. Watu wakiingia huku wanapokea uzima. Huku hiki ni kijito cha uzima. Mtu anapoingia ule mlango, anapoingia huku anakutana na atmosphere ya uzima. Uponyaji unatiririka kama mito, maana neema ya Mungu ni kubwa. Humu wapo watu wanaomjua Kristo, wapo watu waliojaa neno, wapo watu wenye sura za Mungu. Mtu akifika akiangalia, amuone mtu, anamuona Mungu. Hapata kuwepo na mtu ambaye anahangaika. Watu wanakuja wanapona hapa. Mtu anachukua maiki anaanza kushuhudia. Mnaanza kuulizana nani kamuombea yule? Hajaombewa na mtu. Amekuangalia akamuona Kristo akapata uzima. Amekuangalia akamuona Mungu ndani yako. Kuna watu macho yenu yakiangalia mtu anapona. Kuna watu pumzi zenu zikiwagusa watu wanapona, kwa sababu Mungu aliye hai anaabudiwa ndani ya jengo hili. Mungu wa Jehova, yeye aliye mbingu na nchi, anaabudiwa ndani ya jengo hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hapatakuwa na mtu kutumia nguvu. Haleluya. Kuna kitu alichokuwa anakifanya Yesu. Yesu alikuwa anamwangalia mtu, anamwambia umepona. Anakwenda anamuona mtu ana mapepo, anayambia ondoka. Hicho ndicho unachokiona Living Water. Hicho ndicho watu wataanza kukitafuta. Watu watakuja kuuliza mmeenda wapi? Watu watakuja kuuliza mmefanya nini? Watu mimi namuona Neema Bigirimana akimwangalia mtu, anamwangalia wala asemi chochote. Akishamwangalia yule mtu anapata uzima. Unasimama mbele yake, unamwangalia, macho yako yana nguvu, macho yako ni kama mishale, yakimwingia yule mtu anapata uzima, maana wewe ni mtu wa uamsho. Kristo anaishi ndani yako. Sijawahi kuona watu ambao wana Mungu alafu wana struggle, alafu Living Water tuna Mungu. Haleluya. Sikiliza, mimi nilipoambiwa niende Zanzibar, nilimtafakari sana mama. Akaniambia nienda Zanzibar. Mimi katika maisha yangu yote, ya kusali, ya kwenda kanisani wapi na wapi, nilivyokuja Living Water juzi tu, sio siku nyingi, 2017. Yes, tena mwishoni mwishoni ndio nilikuja Living Water. Nilipokuja Living Water nilimpenda sana mama.
Akisimama, kuna siku nilimwambia mamangu mzazi, kwa sababu nilivyokuja kipindi hicho ndo apostle ameenda Mwanza. No, amekaa siku chache akaenda Mwanza. Sasa nilivyokuja mama akawa anahubiri. Alikuwa anahubiri, nikawa Jumapili inayofuata nikawa namwambia mama kwamba natamani mama tena Jumapili hii ahubiri, kwa sababu nilikuwa sijui kama mzee ameenda Mwanza. Nilijua yupo. Natamani tena ahubiri. Nikawa napenda sana, nabarikiwa mno. Sasa juzi wakati nimeambiwa kwamba utaenda Zanzibar, nikiwa katika kuomba na kutafakari, Roho wa Bwana akaniambia hivi, yule mama unavyomuona, yeye akisema anamaanisha. Yaani akisema anamaanisha. Sikiliza huo ushuhuda. Akaniambia hivi, hata ukiwa pale nyumbani kwake Goba, mmekaa mezani mnakula chakula, akikwambia kitu kwamba unajua nenda kafanye 1 2 3, kile kitu ndivyo kilivyo. Akina revocation, akina mbadala. Yaani hakuna kujihoji kwamba mama alizungumza tu kwenye chakula. Haleluya. Sasa ikafika kipindi mimi nipo nataka niende mwambie hivi, mama kweli mlikuwa serious kwamba niende au? Alafu nasikia kwani mimi nilikwambiaje? Mama hajawahi kutania. Yaani yeye akiongeaga tu hata kwenye chakula mkiwa mnazungumza, akikwambia kitu ndio hivyo ilivyo. Basi sikuenda tena kumuuliza. Sasa ningeenda kuuliza nini? Haleluya. Chaambiwa kwamba hicho kitu anachokisema ndivyo ilivyo, anamaanisha. Huu ni wakati Living Water sasa hivi. Haleluya. Huu ni wakati wa Living Water sasa hivi. Yaani hicho unachokisema unamaanisha. Hicho unachokisema ndivyo ilivyo. Hicho unachokisema ni sauti ya Mungu. Hicho unachokisema hakuna wa kupinga, maana wewe ni mwakilishi wa mbingu duniani. Haleluya. Ninaiona Living Water mpya. Kuna mtu alitoa ushuhuda, akawa walikuwa wanapiga story tu pembeni, wakawa wanasema kwamba Living Water bana, enzi zetu. Enzi zetu. Kana anazungumza vitu fulani. Sasa hivi huyo mtu atakuja kutoa ushuhuda tena. Ninamuona akitoa ushuhuda tena ya kwamba Living Water ya sasa hivi, Living Water ya sasa hivi ni moto. Living Water ya sasa hivi haishikiki, haijawahi kutokea. Haleluya. Huyo Mungu aliyepo Living Water sasa hivi ni Mungu mzima mzima anafanya kazi. Ni Mungu aliye ndani yetu akifanya kazi zake. Ndio maana watu wakija, Mungu anawahudumia. Watu wakiingia wagonjwa, Mungu anawaponya. Watu wakiingia hawajaokoka, wanaokoka kwa machozi. Watu wakiingia watembei, wanatoka wanakimbia, kwa kuwa Mungu aliye ndani yetu anafanya kazi ndani yetu. Living Water. Hii ni Living Water mpya. Hii ni Living Water mpya. Hallelujah. Haijawahi kutokea. Hii ni Living Water mpya. Huu ni wakati wetu wa uamsho. Hallelujah. Watu wataendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Watu wataendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuna vipawa vya Roho Mtakatifu vitaanza kutembea ndani ya kanisa. Hujawahi kuona kipawa cha Roho Mtakatifu kikifanya kazi, utakiona ndani yako. Hautakiona kwa mtu, utakiona ndani yako. Hujawahi kuona mtu anapona kwenye mikono yako, anapona ukimwi, anapona kansa, anapona magonjwa makubwa. Utamuona mtu akipona kwenye mikono yako. That is the gifts of healing. Hujawahi kuona miujiza, utaiona kwenye mikono yako. Hautaiona kwa Mama Ndegi, utaiona kwenye mikono yako. Maana Mungu ameamua na ameamuru, na haya ni majira yake ya kukujilia. Haya ni majira ya Bwana kukutumia wewe. Watu wanapona kwa sababu unaishi. Watu watapona kwa sababu, watu watapokea uzima kwa sababu uzima uko ndani yako. Watu watapokea uponyaji kwa sababu uponyaji uko ndani yako. Haleluya.
Ni nani awezaye kupinga ujumbe anaotoa Bwana? Ni nani awezaye kupinga ujumbe anaouleta Bwana? Haleluya. Yesu aliona. Haleluya. Yesu aliona. Yesu aliona. Paulo aliona. Haleluya. Alikuwa mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, akiwa anapiga kelele, wale ni watumishi wa Mungu aliye hai wanaohubiri habari njema, which was right. Haleluya. Lakini Paulo akiwa na roho ya utambuzi, the spirit of discernment, roho ya kupambanua roho, akaweza kujua kwamba ile si roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio living water. Wapo manabii, wapo manabii Mungu atawainua mahali hapa. Wapo manabii waonaji, wapo watu wataona, wapo watu watajaa roho ya Mungu. Inaitwa tamanini sana roho ya unabii. Nami ninaachilia roho ya unabii, living water, kama kipawa, kama karama. Watu wataanza kuona, watu wataanza kutabiri, watu wataanza kuhutubu, watu wataanza kuona kama Mungu anavyoona. That is the spirit of God. Hallelujah. Hili ni kanisa la Mungu. Hatuko hapa kucheza. Haleluya. Tuko hapa kuwatengeneza wanafunzi. Na wanafunzi ni lazima wafanane na mwalimu. Na mwalimu ni Yesu. Mwalimu wetu alishatuahidi, akasema mtafanya haya na zaidi. Nini alifanya Kristo ambacho kinakuamuse, kinakushangaza? Alichokifanya wewe mwenyewe unasema alifanya kwa sababu yeye ni Mungu. Alikifanya na kimeandikwa, wewe utafanya zaidi ya hicho. Haleluya. Wewe utafanya zaidi ya hicho kwa sababu aliyekifanya hicho yupo ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani anaungana na mimi kupokea uamsho Living Water ya kwamba mwaka huu ni mwaka wetu? Haleluya. Tunakataa kutumia nguvu, tunakataa kutoka jasho kuombea watu, tunakataa. Huu ni wakati wa mamlaka. Yesu alisema nenda, akawatuma wale wanafunzi wake wawili wawili, akawaambia nenda. Biblia inasema akawapa nini? Mamlaka, authority ya kuondoa pepo wachafu, ya kuponya magonjwa yote, ya kufufua wafu. Akawapa nini? Mamlaka. Na wakati anaondoka alisema hivi, ile mamlaka niliyopewa mimi mbinguni na dunia, yaani kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Sasa nawatuma nenda. Kwa kuwa huyo mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani anapokutuma uendi wewe, yupo ndani yako mwenye mamlaka. Yupo ndani yako mwenye mamlaka yote. Yupo ndani yako mwenye uweza wote. Yeye anayeweza mambo yote, katika yote anaishi ndani yako. Haleluya. Wewe sio mtu wa kawaida. Naomba mtu asimame aanze kumshangilia Bwana. Naomba mtu asimame. Nataka mwanze kupokea. Huu ni wakati wako wa kupokea uamsho. Huu ni wakati wako wa kupokea Roho wa Kristo. Huu ni wakati wako wa kuipokea nguvu. Biblia inasema wakapokea nguvu. Anasema mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Huyo Roho yupo juu yetu. Kwa hiyo tayari tunayo nguvu, tayari tunayo mamlaka, tayari tunao uwezo, tayari tumeanza kutembea kama Mungu, tayari tumeanza kuona kama Mungu, tayari tumeanza kuwaza kama Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Hata tokea wa namna yako, hata tokea wa namna yako. Na ndio maana utakapoingia mtaani, watu watakuwa wanakutafuta, watu watakuwa wanakuchunguza, Huyu mtu ni wa wapi? Huyu mtu ni wa namna gani? Watu watakuja hapa kwa sababu wanataka kuona unakosali kukoje, kwa sababu wanataka kumuona mchungaji wako yukoje, kwa sababu mtaani wewe sio wa kawaida. Wakijaribu kukuloga ulogeki, wakiloga biashara yako hailogeki, wakikuzuia uzuiliki, wakikutamkia mabaya ya kupati, kwa sababu ili wakupate wewe wampate kwanza Kristo aliye ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu aanze kumshangilia Bwana. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Huku ukitamka maneno ya shukurani, mwambie Baba, ninakushukuru kwa sababu nimefanana na wewe. Umenipa kufanana na wewe. Mimi ni kama wewe. Mimi nina nguvu zako. Mimi ninatembea kama wewe. Anza kukiri, anza kukiri, anza kutamka. Unatembea kama Mungu, unawaza kama Mungu, unafikiri kama Mungu, unaenenda kama Mungu. Mienendo yako inafanana na ya Kristo. Maneno yako watayauliza, maana Kristo aliposema wakasema hatujaona mwingine kama huyu, hatujasikia anayesema kama huyu. Maneno yako yatawachanganya, maneno yako yatawashinda. Watatafakari, hawatakuelewa, watakuja kugundua ni Kristo ndani yako. Ndio, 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 ndio. Vipo vipawa vya Roho Mtakatifu, vipo vipawa vya Roho Mtakatifu vinamiminika ndani yako. Vipo vipawa, zipo karama, zipo karama za Roho Mtakatifu zinamiminika ndani yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Yesika ya mama yeteti na namoza haya remesa yeketiki mima moza reteneka bomomoza. Yes, yes, yes. Ndiye Mungu tunayemwabudu, ndiye Mungu wa uamsho, ndiye Mungu anayetuuisha, ndiye Mungu anayetupa kufanana naye, ndiye Mungu aliyetunyunyuzia maji safi tukawa safi ili tufanane naye. Akatuuisha, akatupa maisha mapya, akatupa sura yake, akatupa akili yake. Yeseke pimamai. Oh Jesus. Yes Lord God. Ndio Bwana Mungu. Ninakubariki Jehova. Ninakutukuza Mfalme. Ninakutukuza kwa wema wako. Hawa ni watoto wako Bwana. Hawa ni watu wako he Mungu, uliowaita kwa jina lako. Umewabariki he Mungu, umewaleta kuwa wawakilishi wako duniani. Nao wanafanya kazi zako, nao wanaenenda kama wewe, unawatumia kama mabalozi. Baba, wabariki, wajaze na Roho wako, wape nguvu zako, wape mamlaka yako, wape kutembea na wewe Bwana, wape mwongozo, waonyeshe njia zako, waimarishe e Bwana Mungu mtakatifu, uwatumie upendavyo wewe. Hivi ni vyombo vyako Bwana, hivi ni vyombo vyako Jehova. Yeseketina maya yerebebezai